Sikiliza hapa.
You were born in the flesh,
Au ulizaliwa katika mwili
and we serve a God who is in the spirit.
Na tunamtumikia Mungu aliyeko katika roho.
You were born in the natural, and we serve a God who's operating in the supernatural.
Ulizaliwa katika asili na tunamtumikia Mungu aliyeko rohoni.
And how can
Na namna ambavyo inakuwa,
how can
inawezekanaje
the one in the natural
mtu aliyeko katika asili
become a co-laborer, work together with the one in the supernatural?
Anawezaje kufanya kazi pamoja na mtu aliyeko rohoni?
It has to happen that the one in the natural must be born again.
Haiwezi kutokea, lazima aliyeko kwenye asili azaliwe mara ya pili kwanza.
You are born in the natural being weak.
Ulizaliwa katika asili ukawa dhaifu,
And for you to experience the higher power, you need to be born with the spirit.
Na ili uyaone mambo makubwa lazima uzaliwe katika roho.
I gave you an example yesterday that we have the first heaven
Niliwapa mfano jana ya kwamba kuna mbingu ya kwanza
where we are born, where we are living, where we are doing business.
ambapo tulizaliwa, ambapo tunaishi, ambapo tunafanya biashara,
And there is a second heaven where the devil, his witches, his religious people, his religious people are doing business.
na kuna mbingu ya pili ambapo kuna shetani, ambapo kuna maadui, kuna wachawi na kuna watu wa dini wanafanya biashara hapo,
And there is a third heaven where God,
na kuna mbingu ya tatu ambapo Mungu mwenyewe,
where Jesus, where the Holy Spirit, where the angels are doing business.
ambapo Yesu mwenyewe, ambapo Roho Mtakatifu mwenyewe, ambapo malaika wenyewe wako pale wakifanya kazi.
And hey, we need to move
Na tunatakiwa kutembea kutoka katika asili
from the natural to the supernatural.
kwenda katika ile mbingu ya tatu.
We are not doing things according to logic.
Hatufanyi vitu kwa maana ya asili.
Here, logic doesn't work.
Kuna mahali ambapo akili ya kibinadamu haifanyi kazi.
Sense doesn't work.
Kuna mahali ambapo akili ya kawaida haifanyi kazi.
Science doesn't work.
Sayansi haifanyi kazi kabisa hapo.
How is it possible that being born of God, you overcome the world?
Namna gani inawezekana ya kwamba sisi tuliozaliwa unaushinda ulimwengu? Inawezekanaje ukaushinda ulimwengu?
It is because you bypassed
Ni kwa sababu tayari umepasi, umefaulu, Umekwenda mbingu nyingine.
another heaven. It's like you are in the natural,
Ikiwa uko katika asili
but now there is another realm you were supposed to go through.
na sasa kuna ulimwengu mwingine unatakiwa kuuvuka,
But God allows you, give you grace, give you favor
lakini Mungu anakuruhusu, Mungu anakupa neema na anakupa upendeleo na kibali uweze kuvuka hapo,
to bypass a realm where Satan is operating.
kuvuka ulimwengu mahala ambapo shetani anatenda kazi.
He God allow you by His grace and power
Mungu anakuruhusu kwa neema yake na nguvu zake uweze kuvuka mpaka katika ulimwengu ya nguvu ya juu sana.
to step over into the realm of the higher power.
Yes.
From natural to the supernatural.
Kwa hiyo asili kutoka katika asili kwenda katika mbingu ya tatu,
And the devil doesn't understand you.
Na shetani hakuelewi kabisa.
How come?
Inakuwaje?
How come Satan
Inawezekanaje shetani mwenyewe?
You know, it's like someone, you left the person
Unajua, ni kama mtu fulani ambaye umeacha mtu
poor yesterday. And you left the person poor yesterday.
Umeacha mtu maskini jana, kumwacha mtu maskini jana,
And you meet
Hautaweza kujiuliza maswali au kuuliza maswali.
You will, right? So the devil is surprised.
Hautamuuliza maswali, maana ni kama surprise.
When he fell from heaven
Lakini kunapokuwa na upendeleo kutoka mbinguni,
and he came here,
akaja hapa katika mbingu ya Na ulikuwa hapa katika
you were here. When you get born again,
unapozaliwa mara ya pili,
now you are back where the devil was.
tayari umevuka pale shetani alipo.
In fact, now he's under you.
Shetani tayari anakuwa chini yako.
The book of Romans chapter 16 verse 20, it says, soon the God of peace will crush Satan under your feet.
Na muda mfupi ujao Yesu atamweka chini shetani chini ya miguu yako.
So the devil is under your feet.
Kwa hiyo shetani yuko chini ya miguu yako,
And the devil doesn't understand that
na shetani haelewi hilo,
because you were the one who was supposed to be under his feet.
kwa sababu ni wewe uliyepaswa kuwa chini ya miguu yako, na kwa sababu hiyo shetani yeye yuko katika roho, na umezaliwa mwilini.
Because Satan is a spiritual being. And you were born in the flesh. According to the flesh, you are the son of your father, Gimmy.
Kulingana na mwili, wewe ni kijana wa baba yako Gimmy,
According to the spirit, you are the son of your father, Jehovah.
lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni kijana wa baba yetu Jehova.
Something is happening.
Kuna kitu kinatokea mahali na shetani
The devil is defeated. Praise the name of Jesus.
atukuzwe Yesu Kristo.
Hey, something is happening.
Kuna jambo linatokea hapa,
Mambo sawa.
mambo sawa sawa.
Something is happening.
Kuna jambo linatokea hapa.
You were down, but praise be to our God
Ulikuwa chini, lakini au atukuzwe Mungu
who has blessed you with the gift of salvation.
ametubariki kwa kipawa cha wokovu, na kipawa cha wokovu kimekufanya wewe kubadilishwa kutoka katika nguvu za giza na kwenda kwenye nguvu ya ulimwengu wa roho.
And the gift of salvation made you to be translated from the kingdom of darkness into the kingdom of his dear Son, Jesus Christ. And therefore, I am here to announce that something will get better in your life.
Na sasa niko hapa kutangaza ya kwamba kuna jambo litakuwa sawa kwenye maisha yako.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Hallelujah.